Ametujalia kukutana ndani ya siku hii ya leo, na imani kwamba wengi hamnifahamu, lakini kuanzia sasa mtanijua, si kwa ujanja wangu, bali ni kwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Rehma na amani zimwendee kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimekuja katika mkoa huu wa Tabora, nia, shabaha na madhumuni ni kwa ajili ya kuhudhuria mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikaona kwamba ipo haja pia kutumia fursa hii maridhawa kuonana na ndugu zangu Waislamu, walau kukumbushana machache katika yale ambayo yanayohusu dini yetu. Lakini ambacho nachoweza kukiongea mbele yenu ni kwamba tupo katika zama ambazo mafundisho ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinatumiwa kama njia ya kuwagawa Waislamu. Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinatumiwa kama daraja ya kueneza chuki baina ya Waislamu. Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinatumiwa kama njia ya kuingiza fitna baina ya Waislamu, jambo ambalo limepelekea Waislamu au jamii ya Kiislamu kuondoka katika ule wasifu wenyewe wa umma wa Kiislamu na jamii nzima ya Kiislamu, kwa sababu tunapozungumzia khasaisul mujtama'ul islami tunazungumzia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, sifa ya umma wa Kiislamu ni ile ambayo inayoishi kwa mujibu wa taratibu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikichukua Qur'ani kuwa ndio mwongozo wa maisha yake. Na sehemu ya pili ni kuzichukua sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndio utaratibu wa maisha yao ya kila siku, pindi wanapoamka mpaka wanaposhinda, mpaka wanapolala na mpaka wanapoamka tena. Lakini leo imekuwa ni kinyume. Sasa falsafa yangu ni nini? Falsafa yangu ni kwamba tunapaswa kurejea katika utaratibu huu wa kutengeneza wasifu wa jamii bora ya Kiislamu kwa kuiteua na kuijalia Qur'ani kuwa ndiyo muongozo wa maisha yetu na kujalia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiyo utaratibu wa maisha yetu ya kila siku. Na hakuna anayeyafanya hayo isipokuwa atakuwa amekamilika katika nini? Katika zile nyanja za kiimani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yote makubwa makubwa amewataja waaminio kwamba ilaji yake yale matatizo yote makubwa, namna ya kuondoa, kwanza ni lazima uwe na sifa ya nini? Ya imani. Na imani maana yake ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuja kumwamini nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa uchache, ukiangalia tatizo la mihadarati mathalan, tatizo la mihadarati ambalo linamaliza vijana wetu wa Kiislamu, tatizo la masala ya ushirikina ambalo Waislamu pia ni sehemu ya mambo hayo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, kwamba ni sifa ya wale waaminio kuhakikisha kwamba hawajihusishi na vilevi, hawajihusishi na masuala ya kamari, hawajihusishi na masuala ya ushirikina. Yote haya wanafanyaje? Wanajiepusha nayo. Lakini tazama tatizo la masala ya ukatili wa kijinsia ambao leo umeshika hatamu na kila mashirika ya aina mbalimbali yanatengenezwa, yanaundwa kwa ajili ya kupambana na jambo hili la ukatili wa kijinsia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha weka msingi.
Ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakuna khairan minhunna. Enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msifanyiane ukatili wa kijinsia ninyi na nyinyi, msinyanyapaliane ninyi kwa nyinyi, msidharauliane ninyi kwa nyinyi.
Sallallahu
Kwa nini? Kwa sababu hao mnaowadharau yawezekana mbele ya Mwenyezi Mungu wakawa ni bora kuwashinda nyinyi. Wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, yawezekana wale wanaodharauliwa wakawa ni bora zaidi kuwashinda hawa ambao wanaowadharau wenzao. Tumefahamiana vizuri. Lakini katika jambo kubwa la kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad, la kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad, la kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje?
sallallahu alaihi wasallam.
Anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Enyi wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi msalieni Bwana Mtume na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana wakasema wasemaji, jaa alhabibu fil wujudi yatiman wal kauni fi darbi dhalami saqiman ya man amantum billahi wa rasuli sallu alayhi wa sallimu taslima.
Sallallahu alayhi.
Jaa alhabibu fil wujudi yatima, amekuja Bwana Mtume Muhammad kipenzi chetu katika ulimwengu huu akiwa ni yatima. Lakini wakati anapokuja alikuta ulimwengu umejawa na kiza cha ushirikina, watu wanauana wenyewe kwa wenyewe, watu wanadhulumiana wenyewe kwa wenyewe, watoto wanauawa, hakuna aina yoyote ya uadilifu unaojua. Lakini ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuwalingania watu kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini yeye kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ikawa ni sababu ya kuondoka katika mabaya haya. Basi enyi wenye kumwamini Bwana Mtume Muhammad, enyi wenye kumwamini Bwana Mtume Muhammad, mtakieni rehma na mumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi ndugu zangu, turejeshe nafsi zetu katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turejeshe nafsi zetu katika kuichukua sunna na falsafa yake kuwa ndiyo utaratibu wa maisha yetu na ndiye ponyo la kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika kila majali ya maisha yetu hapa duniani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair. Waislamu watukufu, tumepata nasaha nzuri ambazo zimeturejesha na kutukumbusha kuishi katika maadili na maisha ya Kiislamu ambayo amefundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sina mengi na kukumbusheni jambo la sadaka ambayo ni la wajibu kulifanya kila Ijumaa na kuwalea na kuwakuza watoto wetu katika sura hiyo. Niseme zaidi kuchukulieni muda wenu, lakini tambueni Waislamu, ninyi hasa wa msikiti huu, nyinyi ndio wadau wakubwa, na mimi siku zote nakuiteni nyinyi rijali, nyinyi ni wanaume, kwa sababu maendeleo